Mwanamuziki nguli wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz amemwomba radhi mchekeshaji Kiredio kuwa atamsaidia kwa hali na mali. Diamond amemwomba radhi baada ya mchekeshaji huyo Kiredio kuripotiwa akidai kwamba matukio mengi ya Diamond Platnumz yanafunika matukio mengine ya kwake Kiredio na wasanii wengine. Hivyo akamwomba Diamond au anatoa ratiba yake mapema ili wasanii na watu wengine wapate nafasi ya kufanya matukio yao na yakaenda kwa ukubwa bila kufunikwa na matukio ya Diamond Platnumz. Baada ya kuona ripoti hiyo, Diamond Platnumz ndipo akacomment kwa kukiri na kuomba radhi kwa Kiredio kwamba niwie radhi ndugu, ukiwa na tukio au jambo lingine tafadhali nijuze, nitahakikisha na kusapoti kwa hali na mali kufanikisha zaidi. Haya aliweza kuya comment Diamond Platnumz baada ya kuona ripoti ya Kiredio akiwa anahojiwa. Ikumbuke kwamba Kiredio alikuwa na show yake ambayo itakuwa ifanyike siku moja, pamoja na tukio la Diamond ambayo ilikuwa ni Wasafi Festival mjini Dodoma. Ndipo ambapo tukio la Diamond kunyang'anywa kofia ndipo lilifunika show ya Kiredio na hivyo kumfanya Kiredio aweze kuahirisha show yake kumwachia Diamond Platnumz. Hivyo akamwomba anatoa ratiba mapema kwamba ili wasanii wengine na yeye pia aweze kufanya tukio lake kwa ukubwa zaidi, tofauti na kuingiliana na matukio ya Diamond, kwani yanakuwa yakifunika matukio ya wengine, lakini pia na wasanii wengine. Hivyo Diamond akaweza kukiri kwamba kipindi kingine ataweza kumsaidia, kumsapoti kwa hali na mali ili aweze kufanikisha jambo lake kwa ukubwa.